Na hii hapa sehemu 20 tupo na Yochma DVD Video Library kutokea maeneo ya hapo Vwawa kama kawaida. Muuzaji wa movie zote kali kabisa unapata ndio zile za madj wote, maendelezo mapema sana. Na kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis tunapata zote za kijanja janja, jumla na rejareja. Mwite Yochma DVD, mtaalamu hapa, mtaalamu ambaye tupo naye sambamba. Zote unapata hapo mapema, mapema ndio best. Enda hapo kajichote movie za ukweli. Pia anaweka nyimbo kwenye flash, kwenye memory, anaweka pia movie kwenye flash. Pia bidhaa zifuatazo zipo: USB cable, earphone, flash disk, card reader, bwana, na vingine vingi zaidi vinapatikana hapo kama memory card pia. Makava ya simu ni kutokea hapo anasema mkoa wa Songwe hapo Vwawa Ilembo mkabala na njia panda ya Jekasi Manzese, ndo nampata mwamba mtaalam sana ambaye tupo naye sambamba. Namba zake za simu ni hizo popote pale ulipo. Basi episodi ya 20 hapa sasa, tumeshaangalia 19, sasa katika sehemu 20. Haya bana, mwanamke alifurahi sana kwa sababu kafanywa surprise na amekubali surprise hiyo. Sasa hapa ni mwendo wa nyama, nyama kwa nyama. Hii ndio ile tunasema kula nyama nyamaza. Sasa hawa ni kwamba wamefeli kuwashawishi wanakijiji. Sasa inabidi wapande basi warudi mjini,
아닙니다.
basi ambalo linatoka kwenye kijiji cha Seongsan kuelekea Seoul.
할 뿐입니다.
Anasema samahani kwa kuwa nimeshindwa kuwashawishi wanakijiji.
남의 일인데 있다고.
Anaambia hapana, usijali, kwa sababu hakuna aliyejaribu kusaidia kama wewe ama zaidi yako.
위한 일인데
Anasema hichi ni kitu ambacho kinahusu ndoto zako, kwa hiyo lazima nikusaidie. Ndio basi linatoka Seongsan Village linaelekea Seoul. Hapa ni kwenye village. Toja hapa na pili, binti hapa ambaye ni undercover ambaye anafuatilia taarifa za Junho. Sasa dogo anarudi kabidi da poteze.
먹었어?
Vipi umeshakula?
윤보가 엄마 안 보고
Yule boko kuja miss mama kwani?
사실은 엄마가
다시는
Ukweli ni kwamba akaambia kamwe usije tena kumzungumzia mbele yangu.
이야기 꺼내
Sawa eh? Sitaki nisikie habari za mama. Akaambia mama anaumwa sana. Mama yetu ni mgonjwa mno.
나와는 상관없는 일입니다.
Jamaa anajibu kwamba inahusu. Kwamba ikashaamua kuchafukwa. Japo ni taarifa ambazo zinamgusa, ila kutaka kuonyesha pale mbele ya binti. Ila taarifa zinamgusa kuhusu mama kuumwa. Mama yake ni mgonjwa. Mama anaumwa. Toja pana pili basi kwa mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Junho, ambaye ndo binti ni kwamba anamfuatilia. Unaona eh? Huwa anafanya biashara kwenda kuchukua mazao kule kijijini, basi nakuja kutumia huku mjini. Hata muda mwingine viungo, karoti, nyanya, mboga za majani hivyo. Sasa kajimwagia pombe. Naangalia pembeni hapa nakuta tishu. Hii ni ile tishu yenye namba za simu za binti ule ambaye alimuomba ajira kwamba ampate nafasi hata kwenye kazi, kwenye hoteli yake. Ila binti kuomba nafasi ilikuwa ni mtego, kwa sababu yeye nia yake ni kumpeleleza mtu hapa kwamba atakapopatiwa ajira kwamba itakuwa karibu kuendelea basi kuchunguza kiurahisi zaidi. Mwana mambo hayo. Ni kwa nini binti anamfuatilia mtu ule tafahamu zaidi?
Basi alipatwa message imeingia kwamba akapata ajira. Jamaa amekubali kufanya kazi na binti. Kwa labda kuanzia kesho kesho kutwa basi binti ataanza kazi.
굴지 말고 좀 한 잔.
Anakumbuka namna binti alivyopitia ama alichokiona ule ugumu ambao binti aliopitia ule ugumu. Kama tu kumuonea huruma. Sasa bila kujua ni kizaazaa kwamba yule ni mpelelezi. Basi siku iliyofuata,
어라? 이게 왜 열려있지?
hii mbona iko wazi? Ashangaa huyu dereva. Ashangaa anakuta bidhaa hizi ni bidhaa ambazo basi zinatokea kule kijijini. Bidhaa ambazo zimetokea kule kijijini katika kijiji ambacho tunakiita Sengsani. Wakati mwamba simu yake inaita, mzee mzima anapiga simu na yuna bodyguard wake.
도련님.
Bosi mdogo, tupo kwenye matatizo, tupo kwenye majanga.
온다는 성산마을
Wanasema hizi hapa ni habari za sasa hivi. Sasa huyu ni mwandishi wa habari ambaye anaripoti, wanasema kwamba kumbe inasemekana vitu ambavyo vinauzwa vya kule kijijini kumbe ni vitu fake.
그곳 품질 제품
Mwanamke kama huyu hapa anaomba, ambaye alikuwa akiuza vyakula, ambaye viungo vingi ambavyo alikuwa akitumia vya kupikia chakula alikuwa ananunua kule kijijini. Sasa wateja wameanza kutoka kukimbia. Huyu mwingine pia anaonyesha kwamba hii alikuwa amenunua kule kwenye kile kijiji kumbe ni bandia.
제보자들의 물건을 신뢰할 이게 뭐
Anasema zinafanana. Sasa vitu vimeanza kutupwa. Baadhi ya bidhaa ambazo zinasemekana kwamba wengi walizinunua kutoka kule kwenye kile kijiji, viatu ambavyo vimetengenezwa kule, nguo, wanasema kwamba zote ni za bandia.
국민 하는 한 번만 봐달라고요? 안 사용.
성산마을이 가짜 논란에 휩싸였습니다.
Wanasema kijiji cha Sengsani basi wanahisiwa kwamba wamekuwa wakiuza bidhaa ambazo ni fake.
이번 논란이 성산마을 제품을 위탁 판매 논란할 것입니다.
Sasa vitu vinarudishwa. Vitu vinarudishwa ambavyo vilivyonunuliwa kule kwenye kile kijiji. Kila mtu anatupa kwamba ni vitu fake. Wenzetu hawatakagi vitu fake fake. Lakini kwetu sisi, mtu ukimwambia kitu bei rahisi hata kama ni fake ananunua. Ili mradi tu bei rahisi, alafu kile cha bei ya juu kile anakiacha hata kama ni OG. Sasa hawa wamechafukwa. Hii imekuwa noma sana. Wafanyabiashara sasa kama wanapasua viungo hivyo alivinunua, anasema hizi hapa hazina tena maana. Sasa biashara itakuwa mbaya kwa wale wauzaji ama wafanyabiashara ambao waliofanikiwa kuuza baadhi ya bidhaa, unaona eh? Kwamba watu hawatotena kuja kununua vitu kwenye hichi kijiji. Sasa mtu hapa alitulizwa kwamba anasema anapasua hizo kwa sababu hizo hapo ni fake. Hizo ni za bandia. Sasa wauzaji wamekasirika, kama huyu alikuwa ni muuzaji wa viatu, sasa viatu sasa tena viendi.
맞다 만든 신발이 쓰레기 취급.
Anasema jana tu nimetengeneza viatu, jana tu usiku, alafu leo ndo kama hivyo. Da, kalia sana se. Lakini hii ni issue ambayo kama imetengenezwa makusudi. Unaona katika namna ya kuchafua. Kiongozi wa kijiji amechanganyikiwa. Sasa wafanyabiashara wamekuja kwa mkuu wao kulalamika awasaidie, kwa sababu hizi taarifa zinawachafua. Ni taarifa ambazo zimesambaa kila sehemu mitandaoni kwamba hakuna atakayekuwa tayari kuja kununua bidhaa kutoka kwenye hichi kijiji. Sababu vitu vya hapa ni vya bandia. Lazima sasa tutaishije jamani?
대대로 마을을 어찌 지켜왔는데 조상님들이 무덤에서 벌떡 일어나.
Kiangazi ndio hicho hapo kinakaribia.
진정들 하게.
Anasema wote tulieni.
인지 알아보고 있으니 동요치 말고 기다려보게.
Hili swala nalifuatilia. Kwa hiyo msiwe na haraka na basi msubirie.
배송 중 특별한 일? 뭐 없었는데요? 고맙소.
Jamaa alifuatilia. Kwa huyu hapa mimi nilikuwa wa kwanza kuona hizo bidhaa ambazo ni fake.
에서 출발할 때 멀쩡했던 물건이 도착해서 가품으로 바뀐
Anasema bidhaa ambazo zilizotolewa kule kijijini zilikuwa ni original, ila zilizofikishwa hapa mjini zikabadilishwa. Kwa watu hawajataka hata kujali kufuatilia tena wenyewe, basi kusikia hizo habari wametupa vitu.
영상을 올린 자를 찾았습니까?
Je, umepata chochote kuhusu yule mtu alikuwa amepost ile video?
IP더라고요.
Anasema ametumia njia ambayo sio halali na kwamba ni habari ambayo kasambaza makusudi yule mtu ambaye alisambaza hizi taarifa kwenye mtandao kwamba baadhi ya bidhaa kwenye kile kijiji kwamba ni za bandia.
성산마을이 가짜 논란에 휩싸였습니다. 인터넷을 통해 빠르게 논란이 삶에
Sasa hii tayari ni mbaya kila sehemu kwenye mtandao. Binti naye pia habari hizi hazikumpita, naye pia aliziona hizo habari.
네.
Akajua lazima sasa hivi jamaa atakuwa yupo kwenye shida.
윤보가 뉴스 봤어. 너 괜찮?
Akaambia Niboko, nimeona habari, vipi, upo sawa kweli?
혹시 내 있음.
Upo salama?
뭐
Najulisha kama naweza kukusaidia kwa chochote kile.
여보세요?
Halo?
퀵인데요.
Nina mzigo kwa ajili yako. Basi huu hapa ni mzigo ambao umetumishwa. Kuna mtu kamtumia, nani tena kamtumia bibi zawadi. Kamnunulia zawadi. Basi nakuta ni viatu vya ukweli. Viatu vya ukweli sana. Viatu vyenyewe hivi. Kuta pia kuna ujumbe hapa kwamba natumai kabisa kwamba utatimiza ndoto yako.
이루어져. 신인복 드림.
Ni kutoka kwa mwanafunzi wako Shin Bok. Ewa. Jamaa ndo kamlia zawadi hizi. Bibi huyu hapa alifurahi sana. Alifurahi kweli kweli.
성산마을이 가짜 논란에 휩싸였습니다.
Wanasema kijiji cha Samsani basi wanahisiwa kukuza vitu vya bandia.
될 때가 온 거.
Huyu mwanamke ambaye anaitwa Kamel anasema sasa ndio nafasi ya pika kutumia.
입장도 곤란.
Kwamba atatumia nafasi hii basi ya kujitangaza, kwenda kufanya show kwenye kile kijiji kwamba hatokataliwa. So sasa hivi lazima kule watu watakuwa wanatafuta namna ya kusafisha ama kutoa sindo hii.
택배 동선을 꼼꼼히 살펴보거라.
Bado anafuatilia. Na jamaa alimwachia binti maagizo,
조심히 들어가십시오.
fika nyumbani salama. Sasa dogo bado tunapiga simu. Lakini binti sio kwamba simu haoni, simu anaiona lakini kwamba anakata. Badala apokee ni kwamba anakata. Unaona eh? Sasa dogo kuja kuangalia angalia, sasa hapa simuone bibi, akaona binti anampigia afu anamkatia simu. Binti anakata simu yake.
유나 씨! 유나 씨!
Alimuita yuna shi yuna, binti kumuona kabidi aingie kwenye gari chap. Akamsukuma.
유나 씨! 아, 대체 왜 그래요?
Yuna shi, eti shida nini jamani?
우리 좋았잖아.
Mbona tu tulifurahi siku ile?
아니,
Ulifurahi na nani? Wewe fala nini? Eh?
제가
Ha, sema labda kuna kitu ambacho nilikosea. Eh?
부족할게요.
Wewe niambie tu basi mimi nitajitahidi niwe bora.
다신 그
Kaambia tunasio kuzungumzia mambo. Sawa eh? Tumeelewana?
유나 씨?
Sasa yuna shi.
유나 씨!
Jamaa anahisi labda kama vile kuna sehemu alizingua labda. Sababu haiwezekani tu kama baada ya kulala na binti, binti hataki tena mazoea. Sema labda nilifanya uzembe kwamba sikuwa fiti nini? Mbona sili mambo hii? Fala kweli yani. Anyway. Sasa bwana mdogo amechafukwa. Hataki tena kuwa kinyonge, anahisi kama vile binti anamchukulia poa kwa sababu labda yupo kimambo mambo tu. Anasema kwanza leo nataka kuwa mwanaume imara. Kama sawa, fanya unachofanya. Binti ana furaha kwa sababu kwanza yuko na zawadi yake, zawadi ya viatu. Unasikia kiu kiu kiu.
그거 내가 산 건데.
Hiyo nilikuwa nimenunua. Umenunua kwa pesa yangu, wewe fala nini?
주량이.
Mimi nilijua binti anasema kiu, nikasema labda kiu ya maji, kumbe ni kiu ya pombe. Sasa dogo basi naye pia akaona anywe. Sawa na mambo yake ambayo yanamsibu na kwamba haelewi. Bwana, hiyo ni katika sehemu ya 20.
조건? 왜 갑자기 나?
Sasa katika sehemu ya 21 hii hapa inafuata jamani, basi karibuni katika sehemu ya 21 kama kawaida wanaita Bush Boy.
1차.
Sasa 21 hapa.
슬슬 집안의 중대사를 논하는 것이 어떨지요.
세령이와 윤복이의 언사말이.